Tayari matayarisho yanazidi kupamba katika uwanja wa Kasarani, tayari wakitayarisha kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo siku ya kesho. Na kwa sasa naungana na mwenzangu Willy Lusige aweze kutupasha mengi zaidi na kutupa taswira kamili kuhusiana na matayarisho katika uwanja wa Kasarani. Lusige, hujambo na ni yepi yanajiri kutoka uwanja wa Kasarani?
Naam, Nick, sijambo, nipo hapa katika uwanja wa Kasarani ambapo maandalizi ya kuandaa ukumbi huu kwa minajili ya sherehe za hapo kesho, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni rais mteuliwa atakuwa anakula kiapo chake hapa kuweza kuhudumu katika awamu yake ya pili na ya mwisho. Kwa hivyo upande wa nyuma tu ni wanajeshi ambao wanaendelea kufanya mazoezi kuhusiana na gwaride ambayo ataweza kuitekeleza hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa anaapishwa. Lakini kando na hayo, katika eneo hili tumeweza kufahamishwa kwamba pia kuna wageni kutoka mataifa ya Afrika na pia mataifa ya kule nje, ingawa kufikia hadi sasa hatujaweza kupewa idadi kamili ya wageni hao, lakini nimeweza kushuhudia bendera za mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Uchina, na pia nimeweza kushuhudia na kuona bendera ya taifa la Israel pamoja na Rwanda, Uganda na hata Uhabeshi, na pia nimeweza kuona bendera ya Tanzania. Kwa hivyo hao ni baadhi ya wageni ambao tunatarajia wataweza kuwasili hapo kesho kuwasilisha ama kuwakilisha mataifa yao katika sherehe hii. Lakini kile ambacho pia tunafanya hapa kwa sasa, tunasubiri hotuba ya msemaji ama yule mkuu wa utumishi wa umma Joseph, ambaye atakuwa anatufahamisha mengi zaidi kuhusiana na shughuli ambazo zitafanyika hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta atakapokuwa anakula kiapo chake. Nick.
Na labda Lusige, kando na taarifa ya Joseph Kinyua ambayo tunasubiri kuipata, labda mipangilio ikoje kuhusiana na kesho? Manake wengi tu, na hapa nikiuliza kwa niaba ya mtazamaji, hali itakuwaje ya kuingia katika uwanja wa Kasarani kushuhudia hii hafla?
Na usalama hapa umewekwa katika hali ya juu. Kuna maafisa wengi wa polisi, maafisa pia hata wale wa jeshi ambao watahakikisha kwamba kutakuwa na usalama hapo kesho, lakini bado tunasubiri kuweza kufahamishwa vizuri zaidi wa milango ambayo labda wageni mahususi watakuwa wanaingilia na pia zile barabara ambazo zitakazokuwa zinafungwa. Lakini kile ambacho tumeweza kufahamu zaidi ni kwamba usalama utakuwa hali ya juu, na wale ambao watatarajiwa kufika hapo wanaomba kufika mapema zaidi ili waweze kwenda ama kufanyiwa ule uchunguzi kabla ya kikao rasmi kuweza kuanza. Nick.
Naam, shukran sana Willy Lusige, zidi kutupa jicho pale, tutakuwa tunarudi kwako baadaye tujue ama tupate taarifa yake mnenaji wa umma ama mtumishi wa umma pale Joseph Kinyua atakapozungumza kuhusiana na mipangilio kamili ama mipangilio kabambe ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho. Wazee kutoka kaunti ya Laikipia.